Nikamatie kwanza kwa kosa hilo tu kwanza. Sizungumzii kosa la kuvunja nyumba kwa haki au kutovunja nyumba vunja. Kwa nini kwa haki? Nataka hao pia uvunjaji. Je, una mabastola, una madubasha gani? Mnikamatie kuanzia mwenyewe anaye ambaye ni mmiliki wa eneo hili. Alafu baada ya hapo sasa tufanye naye mahojiano vizuri, na kesi juu ya kesi juu ya kesi huwa zinawezekana tu. Hilo ni jambo la ngapi jamani? Jambo la ngapi? La pili. Sizungumzii wala kutengua kilichoamuliwa na mahakama. Nazungumzia kama umepewa haki yako hii na mahakama, je, ni utaratibu upi unaofuata ili na wewe usivunje sheria? Ni kweli kwamba kuna mtu ameua ndugu yako, mahakama ikahukumu. Je, wewe unaruhusiwa kwenda kuua? Mmeelewa mpaka hapo eh? Hilo ni jambo la ngapi jamani? La pili. Na kwa mantikio, jambo la tatu, watu wa TAKUKURU pamoja na ndugu yangu OCD, mnipelelezee pia mchakato wa mpaka kuja kuvunja nini nyumba. Ulimshirikisha nani? Kwa sababu mimi nimempigia simu ZPC, kamanda wa zone wa kanda, nikamuuliza, nimeambiwa kuna defender za polisi zinakwenda karibu 8 zimekwenda huko Majohe na zimesimamia huo ubomoaji, unafahamu? Maosidi wangu wako hapa, askari wangu wako hapa, wanasema sisi hata hatujahusika huko. Sijui umeelewa mpaka hapo eh? Akina mama hapa akasema ni makampuni ya ulinzi. Makampuni ya ulinzi ni tofauti na polisi, ila polisi wanahusika kwenye usajili wa makampuni ya ulinzi. Umeelewa mpaka hapo eh? Na kwenye upande wa polisi kuna makamishina wanaoshughulikia makampuni ya ulinzi. Sasa kama wamekuja polisi na magari yangu haya ya serikali, manake mimi ndiye nayepaswa kujua kama wamekuja kufanya hivyo. Na kama wamekuja hawa watu wa ulinzi, manake inawezekana katika hali ya kawaida hawa hawajui. Lakini jambo linalofuata kwamba je, hivi inawezekana siku tatu siku mbili watu wabomolewe nyumba, mimi na wapolisi wote tukawa hatujui? Kwa swali langu la msingi ni kwamba kama kuna mahali nyumba zinaweza zikabomolewa, mimi mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya tukawa hatujui, kumbe kijiji kinaweza kikahamishwa kikauliwa na mabomu tukawa hatujui. Jambo la tatu, mimi kama mkuu wa mkoa wenye mitaa zaidi ya 500 naweza kuwa mkuu wa mkoa kila mtaa kwa muda huo huo? Naweza kuwa mkuu wa mkoa wa kila kata kwa muda huo huo? Naweza kuwa mkuu wa mkoa kwa kila wilaya kwa muda huo huo? Kwa hiyo mtu mmoja akilegea kwenye huo mnyororo tumeliwa. Ndio maana serikali hakuwa pumbavu kutengeneza mtendaji mnani nani kushuka chini. Hawakuwa wajinga, walikuwa wanamaanisha. Kwa hiyo lazima tuangalie michakato, kwa sababu kama huko ndani kuna watu, maana ongeza kuliwa. Halafu kwa nini tuje kibabe kama jambo una haki yako? Kwa sababu mimi kama mkuu wa mkoa nikiamua kutumia bunduki, mimi mkuu wa mkoa, kuna mtu atanyanyua sauti hapa? Hivi kuna mtu atanyanyuka hapa? Kwa hiyo kwamba sisi ni wajinga sana kwamba tuna bunduki zisizotumika, si ndio? Kwa hiyo hii michakato ni muhimu tukaiangalia. Kumbukeni sijauliza swali na ambalo hata DC sijataka kumuuliza swali, hata meya sijataka kumuuliza swali linalosema hebu mnipe historia ya upatikanaji wa eneo hili, sijauliza. Lakini mbili, pia sijauliza kwamba makubaliano ya kwamba mlipe hela, nyie kama mlikubaliana, mlikuwa mnakubaliana kwa misingi gani, sijauliza. Na jambo la tatu sijataka kuuliza kama mliingia kwenye makubaliano hayo ya kukaa kwamba mseto, mlikubaliana mkiwa mnaamini hiyo ardhi ni ya nani, sijataka kuuliza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.